Tulimpata Mwijaku ngalau azungumze chochote kuhusiana na maendeleo ya kesi yake, akasema leo hazungumzi chochote. Tukutane 2 days, akasema tu 2 days, 2 days. Sizungumzi, siongei chochote, siongei chochote. Mwijaku vipi, una chochote?
Day 2.
Day 2.
Day 2 mahakamani.
Unaweza kuongea chochote?
Hapana, siongei chochote.
Ongea chochote?
Chochote siongei.
Haya sawa. Tarehe 19 tunakutana.
Nipo mahakamani.
So hivyo ndo ilivyoishia. Mimi naitwa Elmando kutoka Bongo5 na tutaendelea kukuripotia kuhusiana na kesi hii ya madai ya Mwijaku na Nandy, ambapo Mwijaku ndiyo amemshitaki Nandy akimdai pesa taslim milioni 10 na ndo zilizoandikwa pale mahakamani na hakimu. Kwa hiyo kama ushahidi utakamilika, hakimu ameeleza kwamba wataangalia nani amevunja makubaliano yao. Je, mshtaki ambaye ni Mwijaku kuna sehemu amevunja makubaliano yao, au Nandy ambaye ni mshtakiwa kuna sehemu amevunja makubaliano yao? Kwa maelezo ya Mwijaku ni kwamba yeye walielewana na Nandy wafanye tangazo la Nandy Festival ambalo lingetumika kwenye matamasha ya Nandy, ile ya Nandy Festival. Baada ya kufanya tangazo Nandy, ile tangazo lilikuwa linahusu mambo ya hospitali na vitu kama hivyo. Mwijaku alitafuta hospitali yake, lakini Nandy akamwambia no, usiende huko, kuna hospitali iko karibu, iko Mbezi. Kwa hiyo Mwijaku akaenda kufanya tangazo katika hospitali ambayo iko Mbezi majira ya saa 9 usiku, kwa sababu hakuna wagonjwa na hospitali inakuwa haifanyi kazi sana, haiko busy sana kufanya kazi. Kwa hiyo Mwijaku akafanya lile tangazo hospitalini, akampelekea Nandy, kesho likaeditiwa, akampelekea Nandy kesho yake. Nandy akasema hili tangazo siwezi kulitumia, hajalipenda. Kwa maana hiyo ni kitu cha kawaida kwenye masuala ya biashara. Sasa Mwijaku ameondoka nyumbani, ameondoka kwenda nyumbani akijua kwamba Nandy hajalipenda hili tangazo na walielewana pesa, kwa hiyo hela yangu sijapata, kwa hiyo nitafanya tangazo lingine ili nije nimridhishe Nandy ili litumike. Anaenda nyumbani analala, kesho yake anakuta Nandy ameliweka kwenye mitandao ya kijamii bila maridhiano ya yeye na Nandy. Kwa hiyo Mwijaku nahisi alifanya mazungumzo na Nandy lakini hawakuelewana. Kwa hiyo Mwijaku akaamua kuja polisi, amini kuja mahakamani kushtaki kwamba ametumika, sura yake imetumiwa na Nandy bila makubaliano yake, yani bila maridhiano yake. Kwa hiyo hakimu ameeleza kwamba ushahidi ukija wa mikataba, kwa sababu mikataba ipo kila kitu, ukija ushahidi na mashahidi wa Mwijaku amesema atakuja na mashahidi wasiozidi watatu, lakini upande wa Nandy pia hawatakuja na mashahidi wasiozidi watatu, zikiwemo nyaraka ikiwemo mikataba na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama itakubalika, itaonekana kwamba Nandy ndo amevunja makubaliano yao, basi Nandy atamlipa Mwijaku. Na kama Mwijaku itaonekana amevunja makubaliano ya yeye na Nandy, basi Mwijaku pia atamlipa nani? Atamlipa Nandy. Kwa hiyo kesi hii imeahirishwa mpaka tarehe 19 mwezi wa 8. Watakuja nao mashahidi wasiozidi watatu, na Nandy pia atakuja na mashahidi wasiozidi watatu, na zile nyaraka zikiwemo dokumenti zote ambazo labda na message walivyokuwa wanawasiliana pamoja na mkataba wao. Kwa hiyo Bongo5 tutaendelea kukuletea ripoti nzima ya kesi ya Mwijaku na msanii wa Bongo Flava Nandy inavyoendelea na kila mpaka mwisho wake. Mimi naitwa Elmando kutoka Bongo5, endelea kuwa nasi kwa ajili ya habari nyingi zaidi. Asante.